Zarina Hassan, mama wa watoto watano, azidi kuonyesha jeuri ya pesa huku akilithibitisha kwamba lile jina lake la Zari the Boss Lady wala halijakosewa, liko mahali pake, kwa sababu mtu bana unatakiwa ujiite jina au watu wakupe jina kulingana na wewe jinsi ambavyo upo. Sasa lile jina I mean la Zari the Boss Lady ni kwamba lina uhalisia na yeye mwenyewe Zarina jinsi alivyo. Kwanza tunamuona kabisa ni mtu ambaye hana kabisa shida ndogo ndogo kuhusiana na pesa. Ni mtu ambaye ana uwezo wa kufanya chochote kile anachokipenda na kwa wakati wake mwenyewe anaopenda. Ndio maana unaambiwa raha jipe mwenyewe, usisubiri kupewa. Kuna wale wengine wana pesa zao lakini hawataki kuzitumia, hawataki hata kujizawadia. Lakini tumeona sasa hivi ni kawaida sana kwa watu kama hawa kujinunulia nyumba, kujinunulia magari, yani kushangilia, yani kwamba kuringia ule utajiri wao kwa namna ya kwamba wanazidi kuonyesha mafanikio kwao, wala sio kwamba wanasubiri kupewa ama wanasubiri kupata sehemu nyingine, wakati wao pia wana uwezo wa kufanya hivyo. Tunafahamu kwamba Zari amekuwa na kajitabia fulani ka kujizawadia yeye mwenyewe vitu ambavyo anavyoviona ni sawa. Tumeona kwamba alipata masimango sana kuhusiana na ile nyumba ambayo alikuwa akiishi naye kule South Africa. Watu wakawa wanasema, oh, umeachana na Diamond, hauko sawa na Diamond, mbona sasa nyumba ya mwenzio unaifanya kama danguro, mbona nyumba ya watoto wake unaifanya kama danguro, toka basi. Tukamwona Zari akasema, ehe, isiwe kesi, mnadhani mimi sina uwezo wa kuwa na nyumba yangu? Tukaona akawa anafanya ukarabati pale kwenye nyumba yake nyingine ambayo tunaambia iko pale Pretoria, South Africa. Na haikuishia hapo, tunaambiwa Zari ana majengo mengine yake kama yako, kiachana na urithi wa zile nyumba ambazo alimwachia marehemu mume wake Ivan, yuko na majengo mengine ama yuko na nyumba nyingine za maana tu ambazo si chini ya 4. Yaani ana nyumba kama kule Uganda nasikia ana nyumba 2, lakini hiyo anayoishi sasa hivi ni mali yake yeye mwenyewe wala si kutoka kwa mtu. Lakini kuna hii nyingine ambayo inasemekana pia amehamia hivi karibuni, lakini pia kuna ile nyingine ambayo nakumbuka kipindi cha nyuma kidogo nilikusogezea habari, kuna apartment fulani hivi zilikuwa zinauzwa pembezoni mwa sehemu ambayo ilikuwa ni nzuri kabisa, hali ya hewa, sijui ni beach, sijui ni wapi, kuna apartment zilikuwa zimejipanga pale. Zarina akatuambia kwamba amenunua nyumba pale. Watu wakawa wanajiuliza kwamba Zarina, hivi majumba yote hayo wewe utayapeleka wapi? Lakini kumbe huenda anawatengenezea hata watoto wake sehemu nzuri. Tunafahamu Zarina ana watoto watano, na kama tunavyojua hapa duniani wala hatuna maisha marefu. Ina maana huenda anawatengenezea watoto wake njia, endapo leo kesho kaitwa na Mwenyezi Mungu, basi ana vitu ambavyo atakavyoviacha na kuachia watoto wawe na amani wala bila kugombana. Ina maana sasa hivi kama ana hizo nyumba ambazo si chini ya 4, ina maana ama zaidi ya 4, ina maana ana uwezo wa watoto wake kuwafanya kabisa kwamba wafurahi kipindi ambacho yeye hatakuwa kwenye ulimwengu huu na vitu vingine kama hivyo. Sasa bana Zari azidi kushangaza watu kwa kuonyesha kwamba yeye ni mwanamke wa shoka kama inavyosemekana kwamba Zari hakumpendea Diamond pesa, pale alipenda kwa sababu ya penzi lake na makubaliano yake mengine, kweli kabisa ukilinganisha na wanaume wengine. Na ndio maana yeye kwa wale ambao huwa wanasemaga kwamba wewe uko hapo unaringia pesa za Diamond, huwa anawashangaa sana, kwa sababu Zari kabla hajajuana na Diamond tayari alikuwa na pesa, lakini pia tayari alikuwa na mwanamume aliyekuwa tajiri ambaye ni Ivan. Kwa hiyo utajiri yeye hakuukutia tu pale, yani kwamba sio Diamond alimtoa ushamba, hapana. Lakini pia alikuwa tayari ni maarufu, japo maarufu umeongezeka haswa baada ya kuwa na Diamond. Na leo hii bana Zarina Hassan amethibitisha kwamba hela sio tatizo kwake kwa kuongeza mjengo mwingine kupitia peji za mashabiki zake ama za watu ambao ni wanatimu wake. Zari Snapchat ameposti, lakini pia kuna Zari the Boss Lady Dale wameriposti pia hiyo kitu kutoka kwenye Zari Snapchat. Mara nyingi sana Zari Snapchat amekuwa akiposti vitu vingi sana vya uhalisia kuhusiana na bosi wao Zarina. Sasa imeonekana pale video fulani ikionyesha Zarina Hassan anafanya finishing ama decoration ya nyumba yake mpya ambayo anaweza kaihamia hii Disemba, na inasemekana alishasemaga miongoni mwa vitu ambavyo aliviweka kama listi kwamba kabla mwaka huu kuisha malengo yake ilikuwa lengo lingine ni la kupata ama kuwa na mjengo mwingine mpya. Sijajua hilo jengo kama liko South Africa ama ni wapi, lakini ni miongoni mwa malengo yake aliyoyatarajia kuyafanya kabla ama kuyatimiza kabla ya mwaka huu kuisha. Na tunaambiwa kwamba nyumba yake ipo kwenye finishing na Disemba anaweza akahamia, ni kwamba kwenye kufunga mwaka na kuanza mwaka mwingine yeye ataanzia hayo mambo yote kwenye mjengo wake mpya. Lakini kwa wakati mwingine tunaambiwa Disemba 6 ni birthday ya Nillan. Ina maana Nillan atasherehekea birthday akiwa kwenye makao mapya ama makazi mapya. Lakini pia kwa upande wa Diamond tunaambiwa naye alisema ama inasemekana kwenye birthday ya Nillan this year December ataenda kule South Africa katika kusherehekea mwanae, ana enjoy vizuri birthday yake kwa sababu ni kitambo sana hakuwahi kusherehekea birthday za watoto wake akiwa pamoja na watoto wake. Na tunafahamu kwamba hata Tiffah ilipita tu hivi hivi, kilikuwa ni kipindi kile ambacho kulikuwa na lockdown nini, japo walikuwa na mawasiliano mazuri lakini hawakuweza kufanya kitu. Lakini wengine wanajiuliza labda huenda hata birthday ilivyofanyika ile party Diamond alishiriki katika kusupport, lakini tunaambiwa birthday ya Nillan pia ataenda. Sasa kama Zari Disemba inasemekana atahamia kwenye mjengo mpya, Diamond akienda kule South Africa, je, atafikia kwenye mjengo mpya wa Zari au atafikia kwenye ile nyumba yake ambayo aliwaachia watoto wake? Na hapo sasa hivi tunaambiwa kwamba Zari ameipangisha na Diamond mwenyewe hajawahi hata siku moja kuuliza kodi inaenda wapi, kwa sababu anajua nyumba ni ya watoto, hivyo hata kodi pia itaenda kwenye bajeti za kuhusiana na watoto. Issue nzima ndio iko hiyo, nimekutana nayo nami nikaona nikujuze kukwambia kwamba Zarina Hassan Zari the Boss Lady bana azidi kuthibitisha wanamke wake wa shoka, lakini azidi kutuambia kwamba Zari zile jina la the Boss Lady liko mahali pake kabisa, kwa sababu ye kwenye masuala ya pesa wala hayumbishwi. Sasa nimeenda kwenye upande wa comments, nimekutana na watu wanamsema Hamisa Mobetto kwamba yani ikiwa wengine wamepelekwa Uturuki na upepo wa kisulisuli, kwa sababu inasemekana kwamba Hamisa Mobetto bata nyingi sana huwa si yeye, kuna watu ambao wanamdhamini, kwa maana ya kwamba kuna madanga yake ama kuna wale wanaume ambao wanamsupport kufanya vitu kama hivyo, na tunaambia kwamba yupo kule Uturuki Hamisa Mobetto kwa ajili ya kupunguza stress. Lakini kwa upande mwingine taarifa za chini chini zinasema kwamba kuna mwanaume ambaye yuko naye kule anampa hizo raha zote. Sasa ndio maana huyu akasema wakati wengine wamepelekwa Uturuki na upepo wa kisurisuri, Zari anafanya finishing ya mjengo wake wa maana, alafu eti wenyewe wanajiita wajasiriamali. Thubutu Zari mama ya lao, ndio maana hata Baba T alimsifia bana. Kwa hiyo ndio hivyo, tunaambiwa kwamba hata watu pia wanamkubali Zari kwa sababu hawa wengine pia wanajifanya wako Uturuki kwa upepo wa kisurisuri, kwamba yani sio kwamba ni pesa zao wenyewe ndo zimewafanya wafike kule, ni kwamba wamedhaminiwa. Tofauti na Zari akiamua kufanya kitu chake basi amekifanya yeye kama yeye, yani hakuna mkono wote uliomsupport na vitu vingine kama hata kama kasapotiwa, sio kwamba anashindwa kufanya yeye mwenyewe. Alafu eti wanajiita wajasiriamali kwamba wana hela sijui nini na nini, wakati hawafanyi mambo ya maana. Zari tunamuona kila mwaka yeye kuna kitu ambacho anakiongeza katika maisha yake, kama sio gari basi nyumba. Ni vitu vizuri, yani ni asset nzuri sana ambayo naiacha, kwa sababu kama nilivyosema awali ana watoto watano. Kwa hiyo sio kwamba kila mmoja kwa kuwa baba zao tayari wana pesa kama wale watoto watatu wa marehemu Ivan kwamba tayari wana pesa zao walishaachiwa urithi. Haangalii hilo, yeye kama mama anaangalia nafasi yake kwamba leo kesho sipo, ukiachana urithi walioachiwa na baba yao hawa watoto, mimi kwangu mimi watagain kitu gani pia. Na ndio maana Zari anachakarika mchana na usiku kuhakikisha kwamba anatengenezea mazingira mazuri ya watoto wake pindi watakapokuwa wakubwa, basi mama asilaumiki kwa sababu atakuwa ameshafanya kwa nafasi yake, na watoto pia watatakiwa kufanya kwa nafasi zao kwa ajili ya familia zao pindi watakapokuwa watu wazima. Anyway, kwako mtazamo wako ni upi? Una lipi la kuongeza baada ya Zari kuongeza mjengo mwingine, ikiwa ni mjengo ambao unaongeza idadi, sasa nyumba zinazidi kuwa nyingi za Zari kuliko vile ambavyo tulikuwa tunafahamu. Anyway, utadrop comment yako, mtazamo wako, nasi tutapita nayo kwenye comment section. Lakini pia usisahau kusubscribe na usisahau kulike na kushare pia. Sina la ziada, Mary Joseph, nikutakia wakati mwema.